Unasemaje rafiki yangu?
Inategemeana. Unajua kuna muda unaweza kwa mfano hata Yanga ilikuwa inamkuta kwenye michuano ya kimataifa kabla hajapata kodi. Ilikuwa akicheza nyumbani panaonekana pana shida tofauti na akiwa ugenini.
Nini?
Kwa hiyo kuna muda inawezekana pia hata pressure namna ambavyo huwa inakuwa.
Ilivyo.
Kwa hiyo kuna muda pressure inaweza labda huwa inawachukua, lakini kesho hapo ugenini na kesho ni neutral ground kwa sababu hata Guinea pia hayupo nyumbani.
Ah.
Bunge inachezwa Ivory Coast.
Okay, sasa
Na ni mechi ambayo Watanzania wengi sasa kwenye hii ndo wanaamini kwamba hii tunaweza tukapoteza. Sasa hii kuamini kwamba unaweza ukapoteza ndio huwa inatokea.
Ya kutokea.
Kwa sababu ukiangalia Guinea wao kwenye viwango vya ubora wa soka wapo juu yetu, nafasi ya 77, sisi nafasi ya 113. Game ya kwanza nao pia walipoteza mbele ya DR Congo, walipoteza bao 1-0, sisi tulitoa sare.
Okay.
Lakini kocha Hemed Suleiman Morocco ameweka bayana kwamba kesho ni mwendo wa kushambulia.
Kesho hiyo.
Na ndio kitu ambacho watu wanataka kuona, kwa sababu ukiangalia game iliyopita namna ambavyo Hemed Suleiman Morocco ali approach, namna ina wachezaji ambao alichagua kuwatumia ni kama alikuwa anatafuta sare hivi.
Ah. Sasa labda niseme jambo ambalo mara nyingi mimi nimekuwa nikilisema wakati nikiifuatilia Taifa Stars, na nilikuwa nikionekana mimi inawezekana labda mimi sio mzalendo, mimi siyajui haya mambo, ni ugeni wa mambo, utoto udogo unanitesa na vitu vingine kama hivyo. Mimi ule utaratibu mzee binafsi, utaratibu ule imewekwa kambi ya timu ya taifa, labda kwa mfano hapa nyumbani unaanza kupata taarifa, sijui ameenda mbunge wa wapi ameitembelea Taifa Stars kambini, sijui ameitembelea
Ndio. Wanaongeza hamasa.
ebane.
Wanaongeza hamasa na
Wewe ulishawahi kuiona timu ya taifa ya Uingereza au ya Argentina? Tunapata taarifa hapa, hawa watu wa mchezo wakuja kutuambia jana kwenye kambi ya timu ya taifa ya Argentina ameenda sijui rais wa shirikisho lao, sijui ameenda mbunge wa wapi. Ulishawahi kuona wewe haya mambo haya?
wenzetu si wako mbele ya muda.
Sasa kwa mfano rais wa shirikisho kwa nini asiende?
Ah, unaenda kufanya nini? Yaani wewe unaenda kufanya nini? Rais wa shirikisho unaenda kufanya nini?
Hivi kwa mfano imagine kwa mfano San Marino mara ya mwisho wameshinda mchezo wao kwenye timu ya taifa ni miaka 20 iliyopita.
Ndio.
Juzi wametoa mapumziko kwenye taifa lao. Game ijayo unahisi rais wa taifa hilo anaweza asiende kwenye hiyo game? Yaani miaka 20 katoa mapumziko kwamba leo hii ni siku ya holiday kitaifa.
Bana,
Imagine huyo anashindwa kwenda kwenye mechi inayofuata.
Ah, mimi kwenda kwenye mechi sina shida. Shida ni kwenda kuitembelea kambi ya timu ya taifa.
Tusende mbali. Tusende mbali.
Unaenda wewe kufanya nini?
Real Madrid popote pale walipo. Popote Perez huwa anakuwepo.
Walipo.
Rais wa klabu Real Madrid.
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Real Madrid.
Sasa je, mimi nasema taifa baba, Taifa Stars, wewe diwani, wewe mbunge, mwenyekiti, unaenda kambini kufanya nini?
Hata timu ya taifa ni mambo ya kawaida. Wekundu wa Msimbazi, mzimie, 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 mzimie.
Toka hapa.
Wekundu wa Msimbazi wanaonyesha klabu ya Simba wamekabana juu ya Juma Ramadhani Mgunda kwamba hatakuwa sehemu pia ya kikosi cha klabu ya Simba Queens kwa sasa.
mletee Mgunda.
Kwa hiyo timu saizi itakuwa chini ya kocha Musa Hassan Mgusi.
Kijana.
Kwa hiyo Mgunda mkataba wake umeisha na Simba Queens wanajiandaa kwa ajili ya ngao ya jamii kuashiria msimu mpya wa ligi ya soka kwa upande wa wanawake.
Ndio. Okay. Ndio.
Alikuwa na shida gani Mgunda ndugu yangu? Alikuwa na shida gani Mgunda?
Yawezekana pia ile shughuli ya michuano ya CECAFA pia imemhukumu, japo tetesi ni nyingi. Unajua anatajwa pia ndani ya klabu ya Namungo.
Ah.
Kwani Mwinyi Zahera ameshakula kichwa?
Mwenyekiti wa timu anasema kwamba amefikia makubaliano ya kumwacha, lakini kwenye kiwanja cha mazoezi yupo. Unajua kwenye soka la Bongo hapa katikati ulikuwa ukiyaona ya Namungo na Mwinyi Zahera kwamba wameachana naye, kuna PDF inaonyesha yupo, unakuja unaona ya mwanetu Israel Patrick Mwenda ambaye ameshasogea kambini Singida Black Stars, utayaona ya Yusuf Kagoma na Yanga.
Mambo ni mengi.
Yanga wanasema wanachohitaji ni heshima, utaratibu ufuatwe.
Ah.
Utayaona ya Lameck Lawi.
Sijui.
Bana, soka yetu ina mambo.
Soka letu lina mambo sana.
Ujanja ujanja mwingi.
Hususan sasa kwa wachezaji wa ndani kumekuwa na shida sana.
Cristiano Ronaldo ameanza safari ya kuyatafuta mabao 1000 mara baada ya kufikisha mabao 900 jana kwenye mchezo wa timu ya taifa ya Ureno. Alikuwa anacheza na Scotland, naye pia akaenda kambani. Kwa hiyo jana akapiga bao la 901.
Kwenye mechi zake zote au kwenye timu ya taifa?
Mechi zote
Okay.
Kwa hiyo amebakiza magoli mangapi mpaka hivi sasa ili kutimiza 99?
99.
Yeah.
Lakini saa issue ni kwamba gwiji Pele unajua ndo mfungaji bora wa muda wote mwenye mabao mengi. Kwenye biography yake ukipita pale Instagram ameweka na mabao kama 1200 na ushei hivi.
Wewe.
Kwa hiyo ndo kizungumkuti kipo hapo.
Okay.
Kinyumbani nyumbani Makambako Samia Cup inaendelea.
Okay.
Bingwa anaondoka na shilingi milioni 2 za Kitanzania, mshindi wa pili shilingi milioni 1, Mshindi wa tatu shilingi 500,000, na timu zote 12 zimepewa jezi sambamba na mipira. Jana ligi ilikuwa inaendelea katika uwanja wa Polisi. Jana amecheza Mkolango na Maguvani. Dakika 90 Maguvani alipata ushindi wa bao 2-1. Leo hii itakuwa ni African Kids kutoka kata ya Maguvani wanacheza na Afya kutoka kata ya Makambako. Wadau mbalimbali mnakaribishwa kuendelea kuisapoti hii ligi kama ambavyo amesapoti Mneki Daniel Godfrey Chongolo.
Yes. Ama hakika.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu mchapakazi bana, unajua shule haina mwisho ama elimu haina mwisho na kujifunza pia
Yes. Ndio. Ndio shule. Ah, kabisa. Elimu ni bahari. Hakuna mwisho.
Ndugu zangu pale Mtulingala Wanawaalika wana Ikingula.
Mtulingala ndugu zetu. Okay.
Waende
Kwa hiyo unataka useme binafsi.
Tulisubiri fahamu, tulisubiri kwa hamu, wamekuja wenyewe.
Kwa hiyo unataka uniambiaje habari ya elimu kwamba Ikingula wakawafundishe
Ajongo kichwa kinashindwa kuchanganya haraka kaka.
Mtulingala? Tunasubiri kwa hamu hiyo.
Siku ya Jumapili wao wana tukio mara baada ya kuwa machampioni wa ligi ya kata.
Aha.
Kata KTO.
Yes.
Kwa hiyo wana jambo lao, shughuli itakuwa siku ya Jumapili katika dimba la Manzese pale.
Okay.
Ndio.
Ndio.
Moja kati ya watu ambao wanawahitaji wawape shule ni Ikingula FC. Sasa shule gani nitakuwa nakupa dondoo kila siku?
Kidogo kidogo.
Sawa, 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 sawa.
Na wanapenda wewe pia uwepo.
Sawa, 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 sawa. Kwa vitisho hivyo.
Jumatatu hii.